Moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Na mimi ni Dayo Yusuf, karibu.
Wanajeshi wa Uganda watuhumiwa kuwanyanyasa wasichana katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tutakuwa na taarifa maalum ya kiuchunguzi kuhusu jambo hilo. Tukiwa hapa Uganda, tunakutana na mbunifu wa mashine hii ambayo inarahisisha maisha ya wakulima.
Ingawa chuo hiki chajulikana kwa kutoa baadhi ya viongozi wa Afrika, kuna wanafunzi wengi ambao wanaweza kuleta mageuzi na hawa ni wabunifu wa teknolojia.
Na vile vile katika Dira ya Dunia usiku huu wa leo nitakuwa na Triplets Ghetto Kids. Yeah! Vijana hawa ambao ni yatima na watoto wa mitaani, lakini wamepata jina kutokana na kuimba na kudance, na watatuonyesha jinsi ya au sio?
Na katika habari za michezo usiku huu, dada wawili kuchuana fainali ya tenis ya Australia Open. Wamarekani Serena na Venus Williams wote walishinda nusu fainali zao na sasa watakutana fainali ya mashindano mabingwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2009.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda, katika ziara hii mahususi kabisa ya kuwa karibu na wewe mtazamaji wetu.
Nakumbuka tangu siku ya Jumatatu tumekuwa hapa, wiki inaendelea kumalizika, lakini tuko hapa bado hadi mwisho wa wiki tukikuletea uchambuzi, maelezo mengi zaidi pamoja na burudani, habari za sanaa na mingineyo pia.
Kabisa kabisa, tuko hapa mpaka kesho Ijumaa, na huu ni mwanzo tu. Nikukumbushe siku nyingine huenda tukawa katika nchi au mji unaoishi wewe. Naam, kumekuwa na madai ya tuhuma za ubakaji na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wasichana na wanawake ambazo zimefanywa na wanajeshi wa Uganda katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Madai hayo yamefichuliwa katika uchunguzi maalum kabisa uliofanywa na BBC. Vikosi vya usalama vya Uganda, utakumbuka, viko katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa ajili ya kumsaka kiongozi wa kundi la LRA Joseph Kony pamoja na wapiganaji wake. Uganda imekuwa ikipeleka wanajeshi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati tangu mwaka 2009. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Safarini kuelekea mji wa Obo. Kwa ndege ni mwendo wa saa 4 kutokea mji mkuu Bangui. Kwa barabara, safari hii inaweza ikachukua hadi mwezi mzima. Chini yetu, wakiwa wamefichwa na uoto wa asili, ni msururu wa vikundi vyenye silaha ambavyo vimekuwa vikiwafanyia ukatili wananchi wa nchi hii. Tunapelekwa mbali kusini mashariki mwa nchi hii, eneo lililoteswa sana na ukatili wa wapiganaji wa Joseph Kony, LRA. Lakini si LRA peke yao wanaotuhumiwa kufanya uhalifu. Jeshi la Uganda linaloongoza vikosi mchanganyiko wa mataifa hapa kuwalinda raia na kuwafukuza LRA wasiingie. Lakini tumeambiwa kuhusu tuhuma kwa baadhi ya askari wamekuwa wakiwabaka na kuwanyanyasa kijinsia na kingono wasichana na wanawake. Tukiwa mahali pasiri tumekutana na Marie. Tumebadili jina lake ili kulinda utambulisho wake. Ni binti wa miaka 14 tu na anasema ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu aliposhambuliwa.
Nilikuwa nakwenda shambani kulima na njiani nilivutwa kwa nguvu na Mganda. Alikuwa mkatili. Alinivamia na kunibaka. Kila ninapofikiria hili, naumia.
Kama ilivyo kwa wasichana wadogo hapa, Marie sasa hana budi kusindikizwa kwenda shambani kwa usalama wake mwenyewe. Licha ya tuhuma dhidi ya askari, ukweli mchungu ni huu. Mji huu unategemea vikosi hivi ili maisha yaendelee. Kuna aina ya kikwazo cha kisaikolojia hapa mjini Obo. Jamii hii imezungukwa na vikundi vyenye silaha kama LRA. Watu hawawezi kwenda kwenye mashamba yao au kuvua samaki kama walivyozoea. Uchumi hapa sasa umekwama. Wakiwa wamenaswa na hawana namna nyingine, watu hapa wanasema kuishi na vikosi vya Uganda kwao ni madhila yenye afadhali kati ya makundi hayo mawili.
Je vous remercie parce que le problème des Ougandais dans la localité, c'est grâce à eux au moins qu'ils étaient venus, que les populations d'Obo sont en
Nashukuru sana kwa Waganda kuwepo miongoni mwetu. Kama hawangekuwepo, tungekuwa na wapiganaji wa Joseph Kony hapa.
Lakini meya pia amesikia taarifa za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
place. S'ils ne venaient pas, ces personnes. Un Ougandais était venu vers les 22 heures aller piller sa porte et pénétrer.
Kuna Mganda mmoja alivamia nyumba moja na kumbaka msichana.
Il a pris par coup, par force et il est parti avec elle à la base.
Alimvuta na kumkaba koo, kisha akampeleka kwenye kambi yao ambako wanaume kadhaa walimbaka huko.
Ils étaient là, je ne sais pas leur nom.
Baba wa mtoto alifungua mashtaka, lakini hakuna kilichofanyika.
Haki inatendeka kwa nadra hapa Obo. Hiki ni kituo cha polisi cha eneo hili. Kuna maafisa wachache sana wa polisi wanaofanya kazi hapa, na hapa ni mahabusu. Mwendesha mashtaka pekee wa eneo hili anasema hapati ushirikiano wa kutosha kutoka Uganda.
Tunafahamu kuwepo kwa shauri moja ambalo mbwa alitumiwa kumbaka kijana mdogo kiumri. Tulipoanza uchunguzi, mamlaka za Uganda wakaamua kujisafisha na kuwarejesha Uganda wale waliofanya uhalifu huu.
Wengi wa wasichana wadogo wameachwa si tu na kihoro cha madhila mabaya kutokea kwao, lakini pia ugumu kifedha wa kulea mtoto ukiwa peke yako. Huyu ni Eloise, ni binti wa miaka 13 na ana mtoto wake wa miezi 9. Tena tumebadili jina lake kwa ajili ya usalama wake.
Sikujua nilikuwa mjamzito, lakini mpaka tumbo langu lilipoanza kujitokeza ndio nikapata maumivu, hapo ndo nikajua. Kwa kweli ilikuwa ni mama yangu aliyeniambia kuwa nitapata mtoto. Hakuna mtu wa kunisaidia, nahangaika tu kupata sabuni na nguo.
Unadhani nini hatima ya maisha yako siku za usoni?
Sifikirii chochote kwa ajili yetu, sijui, sifikirii lolote.
Tulisikia tuhuma za uhalifu wa ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa watu wengi mjini Obo. Umoja wa Mataifa nao umeanzisha uchunguzi wake. Kuna tuhuma za ubakaji na matukio ya unyanyasaji dhidi ya watoto wadogo kiumri. Wanawake kadhaa wamesema walilazimishwa kuwa makahaba au watumwa wa ngono. Kama ushahidi wa kutosha utapatikana, askari hawana budi kuadhibiwa kwa nguvu zote za kisheria. Jeshi la Uganda linadhibiti kikamilifu mji huu. Ngome yao iko eneo si mbali na hapa, lakini hatukuruhusiwa kupiga picha shughuli zao zozote. Baada ya kurudi Uganda, tulimwonyesha msemaji wa jeshi la Uganda Brigadier Richard Karemire, ambaye alikanusha jeshi kuhusika na uhalifu wowote.
True, we got this report from the United Nations, and we set up a team
Jopo letu maalum lilikwenda katika eneo hilo na kufanya uchunguzi mzuri na wa kina. Hawakupata chochote kinaonyesha kuwa askari wa UPDF walihusika na uhalifu huu.
that on the ground and did very good investigations, and they never found anything really to implicate any UPDF individual for having perpetrated such a crimes.
Ikiwa tungekuta kuna ushahidi wowote unaonyesha wamehusika, bila shaka tungechukua hatua ambayo wewe unafahamu kuwa tumeshafanya hivyo kwa askari wetu wanaohusika na uhalifu mwingine.
Umoja wa Mataifa umeahidi kuendelea kusisitiza hatua zichukuliwe dhidi ya tuhuma za uhalifu huu mjini Obo. Kitakacholeta mabadiliko hapa ni amani ya kudumu. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo maalum kabisa ya BBC huko Jamhuri ya Afrika ya Kati ikihusisha wanajeshi wa Uganda. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Rais mpya wa Gambia Adama Barrow amewasili nchini Gambia jioni hii. Amepokewa na umati wa watu katika uwanja wa ndege wa Banjul. Bwana Barrow aliapishwa wiki iliyopita nchini Senegal kwa sababu za kiusalama, huku viongozi wa kikanda wakimlazimisha mtangulizi wake Yahya Jammeh kuachia madaraka. Rais Jammeh aliondoka Gambia siku ya Jumamosi na kwenda kuishi uhamishoni nchini Equatorial Guinea. Rais wa Mexico Enrique Peña Nieto amefuta ziara aliyokuwa amepanga ya kwenda Marekani wiki ijayo kukutana na Donald Trump. Ameghadhibishwa na hatua za Rais Trump ya kusisitiza Mexico ndiyo itagharimia kujengwa kwa ukuta utakaokuwa mpaka baina ya Marekani na Mexico na ambao inakisiwa utagharimu dola bilioni 15. Katika siku ya Australia, maelfu ya waandamanaji nchini kote wanadai siku ya mapumziko hiyo ibadilishwe kutoka Januari 26 na kuwa siku isiyofungamana na yeyote. Siku ya sasa inasherekewa kukumbuka kuwasili kwa walowezi wa Kiingereza ambao Waaustralia wengi wenyeji wa Aborigine wanaona kuwa ni karne ya kukosa haki ilipoanza. Waziri Mkuu wa Australia Malcolm Turnbull amekataa wito huo. Kiswahili ya BBC, matangazo haya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Tumekuwa hapa kwa wiki nzima. Jina langu ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa nyingine kemkem.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka hapa Kampala. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kumekuwa na tuhuma za madai za ubakaji na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wasichana na wanawake ambazo zimefanywa na wanajeshi wa Uganda katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Madai hayo yamefichuliwa katika uchunguzi maalum uliofanywa na BBC. Naam, vijana na uvumbuzi ni swala ambalo mara nyingi hunipa furaha na faraja binafsi. Siku hadi siku vijana kote barani Afrika huibuka na uvumbuzi wa kipekee unaokusudia kusaidia jamii. Vyuo vikuu navyo vinahusika kwa namna moja au nyingine katika uvumbuzi wa mambo mbalimbali. Na Afrika Mashariki, Chuo Kikuu cha Makerere ni miongoni mwa taasisi zilizo mstari wa mbele katika hilo. Mwandishi wetu na mwenzetu Sophie Ikenye ametembelea chuo hicho.
Chuo Kikuu cha Makerere Kampala ndiyo chuo cha elimu ya juu zaidi nchini Uganda. Kina historia ndefu ambayo wakati mwingine haitajwi, lakini chuo hiki kimekuwa ni nyumbani kwa baadhi ya watu wenye akili nyingi. Viongozi wa Afrika mara tu baada ya uhuru walikuwa ni kama kiongozi wa Uganda Milton Obote na rais wa Tanzania Julius Nyerere, na hata Benjamin Mkapa alisomea hapa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila na rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki pia ni kati ya wale waliosomea hapa. Ingawa chuo hiki chajulikana kwa kutoa baadhi ya viongozi wa Afrika, kuna wanafunzi wengi ambao wanaweza kuleta mageuzi na hawa ni wabunifu wa teknolojia. Mwanafunzi mmoja aliyehitimu katika uhandisi ambao uvumbuzi wake unafanyiwa majaribio ni Steven. Alitengeneza kifaa cha kuandaa mahindi, lakini pia kina kazi zaidi. Steven anasema kifaa hiki ni cha bei nafuu na jamii hupata mahindi mengi zaidi kwa muda mchache.
We decided to come up with Kungula, which is a motorized thresher that will thresh and winnow maize efficiently.
Tuliamua kubuni mashine ambayo itapukuchua na kuchambua mahindi kwa ufanisi. Inaweza kupukuchua tani 1 ya mahindi kwa saa moja kwa kutumia lita 1 ya mafuta.
It will thresh 1,000 kilograms or 1 ton of maize grain in 1 hour using 1 liter of fuel.
Lakini wanafunzi kama Steven wana changamoto nyingi.
The laws and the policies for intellectual property are very difficult.
Sheria na sera za masuala ya hakimiliki ni ngumu sana, hazijawekwa vizuri katika nchi yetu, lakini hata katika chuo kikuu chetu.
They are not well established in our nation and are not even well established in our universities.
Kutana na Patience, mwanafunzi ambaye wazo lake la kuziongezea faida bidhaa hizi za wanyama zimemfanya mtaalamu.
You load it, then we go and do it on the other side.
Kutumia ngozi za wanyama kutengeneza bidhaa mbalimbali za nyumbani ambazo zina bei nafuu.
Here in Uganda, we had a problem where we used to buy cheap donated goods.
Tulikuwa na tatizo hapa Uganda ambapo tulikuwa tunanunua vitu ambavyo havidumu. Kwa mfano, unanunua kiatu cha mtoto hakikai hata kwa miezi 3.
For example, you can buy a shoe for a kid, he uses it for like 3 months.
Patience ni mtu wa kazi ya mkono na nilitaka kuyajaribu maarifa yake. Mawazo ya ubunifu kutoka kwa vijana na vyuo vikuu katika bara ni jambo litasaidia katika kuzalisha kazi na kuimarisha jamii. Swali ni je, serikali na sekta za watu binafsi watakuwa tayari kukubali na kuwasaidia kifedha wavumbuzi hawa wachanga barani Afrika? Sophie Ikenye, BBC, Kampala, Uganda.
Naam, tunaungana sasa na Francis Wambete ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Makerere. Asante sana kuweza kuja kuzungumza nasi. Tukiangalia swala hili la ubunifu na vijana, hasa tukikiangalia Chuo Kikuu cha Makerere, baada ya miaka yote hii na watu wenye majina makubwa kusoma hapa, bado chuo hiki kina sifa ile ile ya juu kabisa barani Afrika.
Ndiyo, kwa sababu kina wataalamu wengi sana ambao wameendelea kukisaidia kimaarifa na kukuza taaluma mbalimbali. Na kwa hivyo tunaona hata katika eneo la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wengi wanakuja kusomea Makerere kwa sababu ya jina lake ile, na tangu jadi kimekuwa juu, wanasema kwamba ndio cha kwanza, mengine yanafuata.
Lakini hivi katika miaka hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba chuo kinapata matatizo kidogo ya kifedha. Kinawezaje kukabiliana na changamoto hiyo na kuweka kiwango chake kibaki pale pale?
Nafikiri matatizo ya kifedha yameletwa na ukosefu wa ukadiriaji vizuri sana wa wahasibu wetu kule, na imegundulika kwamba inaonekana wanafunzi wengi huwa hawalipi, wanajiingiza tu kiholela na kuanza kusoma, kwa sababu sasa hivi katika chuo kuna hesabu ya wanafunzi kamili na hata walimu wenyewe kamili.
Tukiangalia ubunifu wa Afrika, unadhani katika nchi zote za bara la Afrika vijana najua wana mawazo mazuri na ubunifu wa hali ya juu, wanapata msaada wa kutosha kweli kuweza kuhakikisha mawazo yao yanafikia viwango vya kufanyiwa kazi na kusaidia jamii?
Naona kwamba hawapati msaada wa kutosha kwa sababu baadhi ya ubunifu huu unahitaji vifaa vinavyotoka katika nchi zilizoendelea, na tena hivi vifaa ni ghali sana. Kwa hivyo hao vijana wanakuwa na ubunifu wao, lakini hawaendi mbali zaidi. Lakini wangepata msaada kutoka maeneo ambayo yanawezekana, hasa kwa serikali vizuri, nafikiri watakuwa bora zaidi.
Serikali isaidie au njia gani unafikiri inaweza kusaidia hawa vijana wakaonekana na kazi zao kuonekana?
Nafikiri serikali isaidie hasa kwa kuanzisha hazina kubwa ya mambo ya ufundi, ugunduaji na sayansi.
Naam. Nashukuru sana Francis Wambete, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Makerere, vile vile ni mwalimu wa Kiswahili. Asante sana.
Asante.
Naam, huu ni mwaka ambao Uganda imekumbukwa tena kimichezo, hasa kucheza katika kombe la mataifa ya Afrika. Utakumbuka ingawa wametolewa nchini Gabon, lakini Uganda ni nchi ambayo zamani ilisifika sana duniani pia katika masumbwi, lakini ni kwa nini sifa hizo sasa hazisikiki tena? Mwandishi wetu Isaac Mumena amepanda ulingoni kujaribu kufahamu kilichoisibu fani hii.
Vijana chipukizi Uganda wenye nia ya kuifanya nchi yao kusifika tena katika ngumi kama ilivyokuwa katika miaka ya 70. Serikali wakati huo ikisifika pia kwa kuwekeza zaidi katika michezo. Huu ni ukumbi mkongwe hapa nchini Uganda. Ukumbi huu ndiko alikotokea Ayubu Kalule ambaye alikuwa bingwa wa dunia mwaka 1979. Lakini ile miaka ya 70 ukumbi huu haukuwa kama ulivyo leo, lakini vijana bado wanaendelea ili siku moja na wao wapate Ayubu Kalule mwingine. Na mimi nimebahatika kuzungumza na Ayubu Kalule, labda anaweza kunipa tekniki na mimi siku moja nikawa bingwa wa dunia. Ingawa ni muhimu kuimarisha mchezo wa ngumi kwa kuwekeza zaidi, bondia mkongwe wa Uganda aliyeibuka bingwa katika mashindano ya dunia mjini Havana, Cuba, uzani wa Super Welter mnamo mwaka 1974, anaelezea fedha sio tatizo la pekee.
Mabondia ambao wako ukijaribu kumueleza fanya hii na hii, hii hapa anataka kufuata nini? Nini nyayo zako, hataki kufuata nyayo zako, anataka tu kufanya yake. Umwambie anasema, ukimwambia sasa sisi hiyo ilikuwa yenyu. Sasa kwa mtu akianza kuambia wewe hiyo ilikuwa yenyu, sasa wewe wachana naye. Kwa nini unashughulika naye?
Vijana wa kike na kiume nchini Uganda wana nia ya kufanya vyema zaidi hata kushinda mabondia waliowatangulia kama Ayubu Kalule.
Ndio ikinifurahisha sana, nikaamua nijiunge nao. Sasa ndio nimeona nimecheza, at least nimefika Kampala, lakini sasa bado kuna ukosefu wa vitu fulani fulani.
Penye nia pana njia, na ikiwa serikali na shirikisho la mchezo wa ngumi nchini Uganda watafanikisha juhudi, ufanisi utapatikana.
Tumejaribu sana kuinua boxing. Tumeanza kufanyisa barabara ya league, National League.
Huku pasipo malalamiko wala kujali sana uhaba wa vifaa vya kisasa vya ngumi, azma ya vijana hawa kuimarisha sifa za ulingoni kwa nchi ya Uganda zinaonekana wazi. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC moja kwa moja kutoka Kampala. Baadaye nitakuwa na vijana hapa wa Triplets Ghetto Kids wakinionyesha jinsi ya kucheza miondoko mbalimbali. Hii ni Kampala moja kwa moja. Karibu tena Kampala, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo.
Asante sana Salim. Naam, Misri walifuzu kwa robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika huko Gabon kwa kuifunga Ghana bao 1-0 mechi yao ya mwisho ya kundi D, na hivyo wakamaliza wa kwanza katika kundi hilo. Ghana tayari walikuwa wameshafuzu kufuatia ushindi wa mechi mbili za kwanza. Mali na Uganda walitoka sare kwa kufungana 1-1, lakini zimeshaondolewa. Leo ni siku ya mapumziko kabla ya robo fainali kuanza mwishoni mwa wiki. Basi huu hapa mpangilio wa mechi za robo fainali, ukianza na Burkina Faso dhidi ya Tunisia siku ya Jumamosi mjini Libreville, kisha ukifuata mechi kati ya Senegal na Cameroon mjini Franceville. Siku ya Jumapili Ghana wanakutana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Oyem, huku nao Mafarao wakikutana na Morocco mjini Port Gentil.
Akina dada wawili wa Williams watakutana katika fainali ya kombe la Australia Open baada ya wote kuibuka washindi katika mechi zao za nusu fainali. Bingwa namba 2 duniani Serena alimfyeka mpinzani wake wa Croatia Mirjana Lucic Baroni kwa seti mbili za 6-2 na 6-1, ila hali mkubwa wake Venus alikomboa seti moja iliyokuwa imemweka nyuma kumpiku Mmarekani mwenzake Coco Vandeweghe kwa seti 4. Jumamosi hii itakuwa mara ya 6 kwa akina dada hao Venus na Serena kukutana katika fainali ya Grand Slam katika karne mbili ambazo wamekuwa wakitawala mchezo huo. Upande wa wanaume, nyota wa tenis wa Uswizi Roger Federer amefuzu fainali hizo za Australia Open baada ya kumcharaza Stan Wawrinka katika seti 5. Federer mwisho alishinda taji lake kubwa uwanja wa Wimbledon mwaka wa 2012. Akiwa na miaka 35 sasa anakuwa mchezaji wa umri mkubwa zaidi kufika fainali ya Grand Slam tangu Ken Rosewall mwaka wa 74. Huenda Federer akakutana na Rafael Nadal siku ya Jumapili iwapo Muhispania huyo atamcharaza Grigor Dimitrov katika nusu fainali ya hapo kesho. Naam, ni hayo kwa michezo. Shukran. Twende kwako Salim basi.
Asante sana Dayo, na sasa umewadia ule wakati wa kuona Triplets Ghetto Kids ambao ni vijana wa mitaani na ni yatima, lakini wamejijengea jina kubwa sana kwa kuimba na kucheza. Video zao zinatesa sana katika YouTube. Nizungumze kwanza na Man King hapa. Hebu kwa kifupi tuambie historia ya maisha yako.
Sisi ni Triplets Ghetto Kids Uganda.
Wewe historia yako.
Sasa mimi miliimba tangu, lakini mimi alikuwa hakuna mzuri, familia yangu kama hakuna mzuri, lakini sai siko mzuri. Alikuwa mimi nakaa kwa street, mama yangu alikufa kama mimi mtoto kadogo. Sasa nikapata manager yangu akanisaidia mpaka sai.
Kwa saizi safi kabisa. Nashukuru sana. Kwa hiyo mtacheza kidogo mtindo fulani hivi. Na wewe unaimba na kucheza vile vile. Sawa sawa.
Naimba na kucheza.
Utanionyesha jinsi ya kuanza kucheza? Haya, nielekeze basi. Jiunge nasi kesho muda na wakati kama huu.
Okay. Yeah. Listen, okay. What I'm singing is true about me. My parents died when I was too young. I had to quit and ended on the street. Life was too hard to stay in this world. I had to work hard in order to be proud. My teacher Dauda Einstein Bakunda helped me when I was suffering. I believe one day I'll be like a king. Triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, Patricia, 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 triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, triplets, ghetto, ghetto kids. Ashiri, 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 show them, Ashiri, show them, Ashiri, show them, Ashiri, Ashiri. Okay, show them, show them, show them, show them, show them, show them. Yo, show time, show time, show time, show time, show time, show time. Yo, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto. Okay, Bashada, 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 Bashada. Where, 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 where? Okay, Fredo, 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 Fredo. Okay, triplets, ghetto, coco de triplets, ghetto, coco de Fredo, oh, ghetto, coco de triplets, ghetto, coco de Fredo, oh, ghetto, coco de triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, okay, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, okay, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, okay, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, okay, short, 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 short time, short time, short time, short time, short them, short them, short them, triplets, ghetto, salute, salute, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, oh, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, Ronnie Vibes, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, Bashada, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, Isaac, triplets, ghetto, ghetto kids, ghetto, triplets, ghetto kids.